Habari za asubuhi, Ayo TV na millardayo.com inakukaribisha katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo ya Jumatatu ya Disemba 12, 2016. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema panga latua wanufaika dili watumishi hewa, majina maofisa 800 yafika TAKUKURU polisi, baadhi washaisoma kwa kukamuliwa bilioni 14. Na panga hilo limefika kwa wafu wanaoendelea kulipwa, wastaafu wanaodaka mishahara, walioacha kazi lakini bado wanalipwa, lakini pia wanaolipwa licha ya kuwa likizo bila malipo, na pia waliotimuliwa kibarua lakini wapo tu. Na habari hii tukiendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema wakati kazi ya uhakiki wa majina ya watumishi hewa wanaoingizia serikali hasara ya mabilioni ya fedha kila uchao ikiendelea kufanyika nchini kote, hatimaye msako dhidi ya wanufaika wa dili hilo umeanza pia, na tayari majina ya maofisa 839 yamekabidhiwa kwenye taasisi za kiuchunguzi nchini. Taarifa kutoka ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ilieleza kuwa majina hayo ya watuhumiwa wa ulaji wa mishahara na fedha zitokanazo na stahili mbalimbali za watumishi hewa yamekabidhiwa katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na pia jeshi la polisi ili hatua zaidi ya kiuchunguzi ziendelee kabla wahusika hawajafikishwa mahakamani kukabiliana na mashtaka dhidi yao. Aidha, uhakiki zaidi unaendelea na hivyo upo uwezekano wa kuongezeka kwa idadi ya wahusika wa ulaji huo. Tayari pia panga dhidi ya wanufaika limetoa kwa baadhi yao baada ya kubanwa na kusalimisha jumla ya shilingi bilioni 14.4. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema biashara maduka Dar ilivyotikiswa ni vilio Kariakoo, Karume, Tandika, Manzese pamoja na Buguruni. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi pia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema kupungua kwa mzunguko wa fedha kunakohusishwa na hatua mbalimbali za serikali katika kubana matumizi yasiyo ya ulazima kumeathiri pia mauzo katika maduka ya bidhaa mbalimbali jijini Dar es Salaam, imefahamika. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe kwa siku kadhaa ukihusisha mahojiano na wafanyabiashara mbalimbali wa maduka hayo umebaini kuwa upo mtikisiko mkubwa wa mauzo karibu katika maeneo yote maarufu kwa maduka ya bidhaa za viatu, nguo na vifaa vya nyumbani jijini Dar es Salaam. Maeneo hayo ni pamoja na mitaa Kariakoo, maeneo ya Karume, Tandika, Manzese, Buguruni na hata Mbagala. Na katika uchunguzi wake huo, Nipashe imeambiwa kuwa wateja wamepungua kulinganisha na kipindi kama hiki cha kuelekea sikukuu za Maulid, Christmas na mwaka mpya katika miaka iliyopita. Hivi karibuni alikuwa msajili wa hazina Lawrence Mafuru alikaririwa akithibitisha kupungua kwa mzunguko wa fedha na kueleza kuwa ni kutokana na serikali kuelekeza nguvu kwenye miradi mikubwa ya maendeleo ambayo matokeo yake yataonekana baadaye, na kwamba pia benki zimeshindwa kujikita katika kukusanya madeni binafsi. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Jambo Leo tukiliangalia kwa undani zaidi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mikoa minane hatari kuishi, ni tathmini ya ripoti ya haki za binadamu. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo inasema ripoti ya mtazamo wa hali ya haki za kiraia na kisiasa Tanzania kwa mwaka 2016 imetaja mikoa minane nchini kuwa ni hatari kuishi kutokana na kugubikwa na vitendo vya mauaji. Aidha, ripoti hiyo pia imetaja mikoa 13 yenye hali mbaya na hatari watu kukusanyika, kutoa maoni na kupiga kura. Ripoti hiyo ilitolewa juzi kwa ushirikiano kati ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar ZLSC. Ilitaja sababu tatu kwa mikoa hiyo minane vinara wa mauaji, ikiwemo imani za kishirikina, watu kujichukulia sheria mkononi na watu kupoteza maisha mikononi mwa vyombo vya dola. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, haki ya kuishi imekuwa ikiondolewa kwa sababu za imani za kishirikina katika mikoa ya Shinyanga, Songea na Tabora. Mbali na mikoa hiyo, mikoa ya Kaskazini Pemba, Kusini Unguja, Kusini Pemba na Dar es Salaam imepata alama ya kati na Mtwara ukiwa umepata alama ya juu kwa kuwa na matukio hayo licha ya sababu kuwa tofauti na mitatu ya kwanza. Ripoti hiyo imetaja upelelezi mbovu dhidi ya watuhumiwa wa mauaji ya ukatili, kesi kutoendeshwa kwa umakini na uharaka wa mahakama Kuwa ni sababu kubwa ya matukio hayo kwa mikoa hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wasomi wafurahia kiama cha wapiga dili. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema CCM imeanza mchakato wa kuwashughulikia wasaliti ndani ya chama hicho walioisumbua kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema sababu zilizofanya usitimize malengo 2016, na sababu hizo zimeorodheshwa hapa katika ukurasa huu wa mbele zinazosema ubunifu, jitihada kuwa mbunifu katika kutekeleza mipango yako, lakini pia kuna maisha kuiga. Watu wengi hawakutaka kuishi kiuhalisia, wakaishi maisha kuiga. Mtu aliyekamilika ni yule anayeishi maisha yake. Malengo mengi, watu walijiwekea malengo mengi yakawashinda. Unapoweka malengo hakikisha ni machache. Lakini pia kuna kuahirisha, ambapo ile tabia kusema utafanya kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao, unaweza kujikuta inafika Disemba hujafanya lolote. Maisha ni sasa. Jambo jingine ni kukatishwa tamaa, ambapo baadhi ya watu walikubali kukatishwa tamaa na wengine. Usikubali watu wengine wakashika usukani wa maisha yako. Lakini kuna jambo jingine la muda, ambapo waliofanikiwa na wasiofanikiwa wote wanatumia saa 24 kwa siku. Wengi walishindwa kupanga muda. Kukosa mipango, baadhi waliweka malengo hawakuwa na mipango wala mikakati. Ukiweka malengo uwe na mikakati pia. Na jambo la mwisho ni mabadiliko ya utawala, ambapo utawala wa JPM ulikuja na staili ya kubana matumizi. Watu wengi waliendelea kuishi kana kwamba wapo katika utawala wa JK. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Majira kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wingu zito kupotea msaidizi wa Mbowe Chadema, taasisi za serikali wapewa saa 72. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira zinasema NEC CCM yapewa hoja nzito, ni ile ya tathmini ya uchaguzi mkuu ya 2015. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inayosema Dedi Mbozi afichua chanzo tatizo la rushwa. Lakini pia Rasi Kilimanjaro atumbua jipu la milioni 270 Rombo. Na katika habari za michezo kuna habari inayosema Simba wabadili katiba. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema CCM yaumiza vichwa, kura kushuka 2015, majina ya wasaliti kufikishwa NEC, lakini pia Rais Magufuli kuamua hatima ya Kinana Nape. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mzee wa upako asema nitajizika mwenyewe, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Shehe Ponda amtembelea Lema gerezani Arusha, mpaka ule ujasiri. Pia Shivji awashangaa viongozi kutomzika Castro. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Chelsea waitwa Arsenal kileleni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema kamati kuu ya kutana wasaliti kukiona. Ni habari kubwa kwa siku ya leo katika gazeti hili la Uhuru, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Majaliwa mgeni rasmi baraza la Maulidi Singida, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao wa gazeti hili zinasema nyumba za chomwa moto, familia zapata vipigo Shinyanga, Waitara afika kileleni mwa mlima Kilimanjaro, lakini pia JPM wazidi kupongezwa na wasomi, wanafunzi 152 wenye mahitaji maalum watelekezwa Kilimanjaro. Ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru, lakini habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika Kinana bado yuko sana CCM, JPM amua kumbakisha tena, ingizo jipya la uongozi kutangazwa leo. Ni habari hiyo ambayo ni kubwa kwa siku ya leo katika gazeti la Tanzania Daima, lakini habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Shehe Ponda atinga selo kumuona Lema, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia ufisadi watikisa wanawake CCM, wakwepa kulipa kodi ya mabilioni TRA, katibu mkuu agoma kufafanua.
UTG asema tunahangaika na Farujoni tunapuuza ya Ben saa 8. Lakini pia jambazi mtoto afunga mtaani, habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6. Na katika habari za michezo kuna habari inasema kimeeleweka mabadiliko Simba Sport Club. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa zake za ndani. Na moja kwa moja tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Kiu pamoja na Ijumaa, ambapo gazeti la Kiu kama mnavyoliona katika ukurasa kwa mbele kuna habari tu nyingi, na ukurasa kwa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Kiu. Gazeti la Ijumaa nalo kama mnavyoliona katika ukurasa kwa mbele kumeandikwa habari tu nyingi za burudani na za udaku, lakini pia na katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Tukimalizia na magazeti ya michezo, gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema hakuna namna, Lwandamina kufyeka nyota 9 Yanga. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Simba kazi kwisha, bado hatua moja, Mo achukue timu, mpira sasa mezani kwa msajili. Ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Tambwe asema hakuna kutuzuia Yanga. Lakini pia tukiangalia habari za kimataifa kuna habari zinazosema huyu Messi si wa mchezo mchezo, Alexis Sanchez ataka Wenger aondoke asaini, lakini safari amkosesha Ronaldo Ballon d'Or. Na pia kuna habari nyingine inayosema Mkhitaryan aibeba Man United Old Trafford aumia. Ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema kwa mbinde Chelsea yapata ushindi mwembamba darajani, yaichapa West Brom kwa 1-0, yarudi kileleni. Pia Mkhitaryan aibeba Man United Old Trafford aumia. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Man City amuondolea Vardy gundu la mabao. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Na habari hizi zote ambazo zimeandikwa katika kurasa za mbele na nyuma mwa gazeti hili la Bingwa unaweza kuendelea kuzisoma kwa kirefu zaidi. Tukimalizia na gazeti la Champion katika magazeti ya michezo leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Simba Sport Club wampa Mo asilimia 45. Ni habari kubwa kwa siku ya leo, ambapo habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wake wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine nasema baada ya kipigo mzee Kilimali amchambua Lwandamina, Simba wamchambua mkata umeme wa Yanga. Lakini pia Simba Sport Club yafunga usajili wa striker, na pia Veva asema eti mkata umeme sisi tuna mzima swichi. Na habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Champion zinasema Mustafi nje mwezi mzima, lakini Man U imerudi, Chelsea haikamatiki kudadadeki. Ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Man United imerudi, Chelsea hawakamatiki kudadadeki. Lakini pia habari nyingine inasema Guardiola walinda mabeki wake, aomba muda zaidi, Mustafi nje mwezi mzima. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika kurasa za nyuma mwa gazeti hili la Champion. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kila habari inayoingia uwe wa kwanza kuipata, na pia tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter